Mtazamaji, karibu tuangazie taarifa za michezo. Shirikisho la soka nchini FKF limemteua Paul Put kuwa kocha wa Harambe Stars. Shirikisho hilo pia limepitisha katiba ambayo itatumika kuanzia siku 60 zijazo.
Mbelgiji Paul Put ametwikwa jukumu la kuiongoza timu ya taifa kwa kipindi cha miaka 2 ijayo. Kocha huyo aliye na umri wa miaka 61 alizinduliwa katika mkutano mkuu wa mwaka uliofanyika mjini Mombasa. Kabla ya kuja Kenya, Put alikuwa mkufunzi wa klabu ya Algeria USM Alger, ambapo aliwapeleka hadi nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Aidha, alikuwa kocha wa Burkina Faso mnamo mwaka 2013 walipofika fainali ya taifa bingwa barani. Timu zingine alizofunza ni Gambia na Jordan.
Paul Put, ladies and gentlemen, is the top you can get in the business for the next 2 years. We will enjoy his services. He is here. Contract is signed.
I'm very proud, I'm very honored, I'm very pleased, and I'm grateful to be appointed as your national team coach for this nice, lovely country. I can tell you I'm very ambitious. And if I sign for a nation, if I sign for a club, is to win prizes and that I believe in the project.
Shirikisho la FKF pia lilipitisha katiba mpya. Kinyume na ilivyotarajiwa awali, viongozi watakuwa na awamu mbili tu za miaka minne minne. Wanachama 69 kati ya 70 waliohudhuria walipitisha katiba hiyo. Abula Ahmed.